Watu wa Mkamoto wataka mjiandikishe kwa wingi, ili niambie serikali ya kwamba Ganda wamejiandikisha watu 50,000, Ganda ward au elfu ngapi, ili pesa zetu zije. Maanake kila mtu analipiwa 900 na serikali. Usipoandikisha hizo pesa sitazipata, na nyinyi mkija hapa mnataka mtibiwe bure, na zahanati zetu zote zitakuwa bure, lakini lazima mjiandikishe ndio muweze kupata huduma bure. Maanake hasa sasa tunavumilia sababu mtandao bado ulikuwa na shida kwa serikali, lakini ikianza kutumika vizuri na kama hujajiandikisha utaona umekuja hapo unaambiwa ulipe, ushangae kwa nini unalipa na hospitali ni bure. Bora ujiandikishe tu kwamba mimi Kadzo Kazungu niko katika SHA. Ukija hapa daktari wetu muuguzi ataangalia uko ndani, akutibu, akupe madawa, ende nyumbani bila kutumia shilingi. Nakubaliana? Kwa hivyo tafadhali jisajilini. Najua mara nyingine inaonekana muda, lakini leo hata watu wanasajili pale. Kama hujasajili ndio sajili. Mambo ya afya mashinani. Afya mashinani tumechukua kama mradi wetu muhimu sana, na tuna changamoto ya madawa. Nimesema si madaktari wote ama manasi wote ama wafanyikazi wa hospitali ambao ni wakora, lakini pia wakora wako. Kwa hivyo mkiona mtu anatoka na boksi la hospitali, mwangalieni hii dawa zinaenda wapi, kwa sababu tunataka dawa zitumiwe na wafanyaji kazi na kutibu watu wetu. Hospitali hii Mheshimiwa MCA ameongea Oscar, mambo ya ile kipoloti pale, hiyo tutanunua, alafu hii hospitali pia iwekwe fence. Kwa hivyo mfanye bidii mweke fence. Unajua leo mmeweka vifaa, ikikaa vile waziwazi watu wakora wanaweza anza kuchukua nafasi. Kwa hivyo mweke fence. Askari I hope yuko, askari yuko, ili mweke fence hiyo nyumba ya daktari ijengwe hapo ndani, ndio watu wa Mkamoto wakitaka kutibiwa hata usiku watibiwe, si ndio?